Asante, amen. Watazamaji wenzangu, katika jina la Yesu nawakaribisha kwa kipindi chetu cha Neno la Uzima. Kipindi hiki huwa kinapatikana kwa siku ya Jumanne saa 2:30 mahali popote ambapo uko, nakukaribisha tuweze kuendelea katika kipindi hiki Neno la Uzima. Naitwa Neno la Uzima kwa sababu vile ambavyo tuko hapa duniani tunahitaji chakula cha uzima ambacho kitatusaidia kuishi baada ya kumaliza maisha hapa duniani, ni kwamba pia tukaweze kuwa na tumaini la kurithi uzima wa milele. Sasa mahali popote ambapo uko, ninakukaribisha kwa kipindi hiki kila Jumanne saa 2:30 ya usiku. Nasema karibu sana. Siku ya leo tunataka kuenda kunena kuhusu neno moja katika Biblia ambalo ama topic yetu ambayo inaitwa uponyaji. Uponyaji ni kwamba Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani aliponya, alikuwa anaponya watu, na pia ni kwamba tunapoangalia katika Agano la Kale mlango wa ya Isaya 38 nakuta ya kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Hezekia. Hezekia alipata ujumbe ya kwamba siku zake za kuishi hapa duniani zimeisha, akawa ametumiwa huo ujumbe na nabii Isaya. Lakini tunaona ya kwamba Hezekia aliweza kumgeukia Mungu na kuanza kumlilia Bwana ili ya kwamba akieleza kazi ambayo amefanyia na Bwana, akiwa anatengeneza, akiwa anaeleza jinsi ambavyo uhusiano wako ulivyokuwa katika Bwana. Na tunaona ya kwamba Mungu alimponya, Mungu alimponya yale magonjwa na tena akamwongezea miaka 15. Sasa mtazamaji wangu, mahali popote ambapo uko, ni kwamba nakaribisha kwa kipindi hiki kwa topiki ya leo ambaye inazungumzia uponyaji. Tunajua kwamba tumeishi nyakati ambazo watu wengi sana wanateseka, wako na shida mbalimbali, magonjwa mbalimbali, magonjwa ambayo yasiyotibika, magonjwa ambayo ni kwamba mengine haiwezi kuelezeka. So leo ni kwamba tunataka kutazama kuhusu huyu Yesu mwana wa Mungu ambaye pia ni mponyaji, na kulingana neno la Mungu naona kwamba jinsi ambavyo alivyotendea Hezekia katika Agano la Kale, pia anaweza kutendea wewe mpendwa, mahali popote ambapo uko. Sasa ningependa tuanze topiki yetu na tutasoma Marko mlango wa 5 mstari wa 25 mpaka hapo 29. Kama uko hapo na Biblia yako, na kusihi katika jina la Yesu ya kwamba chukua hiyo Biblia ama iko kwa simu, soma, thibitisha ya kwamba hili ni neno la Mungu wala si neno la mhubiri, ni neno la Mungu ambalo tunanena na hilo ndilo ambalo uko pamoja nalo. Kama uko na Biblia thibitisha ili tusonge pamoja na Bwana atakutendea. Biblia inasema hivi ya kwamba hapo palikuwa na mwanamke aliyekuwa amesumbuliwa na tatizo la kutoka damu kwa miaka 12. Mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matibabu wengi na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini badala yake hakupona. Hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa ameisikia habari za Yesu, naye akacha kwa nyuma yake kwenye umati wa watu, akaligusa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuligusa vazi lake tu nitaponywa. Mara kutoka damu yake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona. Mtazamaji, na tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana wetu wa amani, tunakuinua, tunakupa sifa na utukufu, e Bwana, mfalme mkuu. Bwana, tazama wakati huu tunapoungana pamoja na mtazamaji wangu mahali popote ambapo ako. Bwana, leo hii tunashirikiana kupitia kwa Pendo TV, ushirika huu ambao Bwana wewe mwenyewe ulisema mahali wawili watatu wanapokusanyika pamoja, mimi niko pamoja nao. Bwana, katika jina la Yesu tunakualika wewe Bwana uwe katikati ya ushirika wetu naposhirikiana na wapendwa kadhaa ambao wananitazama. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, leo hii Baba tunakutazamia wewe Bwana kuwa Mungu ambaye tumeshuhudia ya kwamba uliponya, na wewe Bwana neno lako lasema wewe ni wa jana wa leo na hata wa jana na wa leo na hata wa milele. Tuna imani ya kwamba jinsi ulivyowatendea hata leo hii utatendea mtazamaji wangu, na kushukuru ninakuinua kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mtazamaji wangu, ningependa tuendelee. Vile ambavyo tunavyojua ni kwamba kipindi chetu ambavyo nimesema hapo awali tunaendelea na neno la uzima. Sasa kile ambacho tumesoma hapa ni kwamba tumepata hapa habari ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa mgonjwa, na Biblia inaeleza ya kwamba magonjwa yake kwamba aliteseka sana kwa miaka 12, yani 12 years. Aliteseka sana for 12 years, kwamba alikuwa anatoka damu miaka 12. Tunapoangalia tunaona kwamba haya yalikuwa mateso makubwa sana, mtazamaji wangu. Magonjwa ama shida ambayo ni kwamba miaka 12 sio shida ambayo ni ndogo, ni shida ambayo ilikuwa ni kubwa. Na Biblia inasema kwamba katika ile hali ya kutaka kutatua shida, katika ile nafasi ambayo anatamani kupata suluhisho, alihangaika na aliweza kuona ama kutembelea madaktari wengi sana. Lakini jambo ambalo linaposhangaza ni kwamba Biblia inasema kwamba vile ambavyo alivyokuwa akitafuta matibabu na akitumia hela zake, aliuza vitu vyake vyote ambavyo alikuwa navyo akitafuta matibabu. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hakuweza kupata yale matibabu, hakuweza kuponywa, hakuweza kupata nafuu, licha ya kwamba alitumia vyote alivyokuwa navyo, na ni kwamba ili ya kwamba akiwa na matumaini ya kwamba apone, lakini hakupona. Labda mpendwa, mahali ambapo uko wewe pia umesumbuliwa, wewe pia umeteseka, umetumia mali yako yote, umetumia pesa zako zote, akaunti zako zote zimeisha, umeuza vitu vyote, kwamba ukiwa na matumaini ya kwamba utapona, lakini bado uko tu katika hali hiyo, hapo nyumbani, uko kitandani, hapo hospitali, uko katika hiyo nafasi ambayo ya machungu, hapo mahali ambapo ya mateso, na kukaribisha kwamba nakupa neno la himizo na kutangazia kwamba kuna matumaini mpendwa. Na ujisikia kwamba sio wewe peke yako. Angalia huyu mama aliteseka sana, lakini baadaye Mungu alimtendea muujiza jinsi ambavyo tunavyoona. So unaweza kuwa ya kwamba uko pia katika nafasi kama hiyo, unapitia yale machungu. Ninakupa moyo jioni ya leo ya kwamba tumainia Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu yeye alikuja ili ya kwamba abebe mizigo ya wale wote ambao wamelemewa na mizigo yao, wale ambao mizigo yao imekuwa mizito kwao na wameshindwa kukabidhi yote ambaye anaweza. Kwamba nataka kukaribisha kwamba kuna mmoja ambaye ni kwamba anakualika, anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote ambao mmesumbuliwa na mizigo, mmepepesha mizigo mizito, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Napoendelea naona kwamba mama huyu aliendelea kuteseka, aliendelea kuumia akiwa hana suluhisho, hana suluhisho lolote, kwa sababu amepoteza kila kitu, lakini hakuna, hajapata uponyaji. Neno la Mungu lasema kwamba mama huyu alisikia habari za Yesu.
Haleluya! Alisikia habari za Yesu katika hali ama kiwango ambacho alikuwa ameteseka, ameumia, lakini akapata habari kuhusu Yesu kwamba Yesu ni Mwokozi, Yesu amekuja kusaidia watu, Yesu amekuja ili ya kwamba kutengenezea watu njia ya uzima wa milele. Katika nafasi yake ni kwamba akasikia habari kuhusu Yesu. Hiyo ndio point ambayo ni ya muhimu sana, ya kwamba alisikia kuhusu Yesu Kristo na kazi ambayo Yesu Kristo anafanya. Jambo la pili ni kwamba mama huyu aliposikia kuhusu habari ya Yesu, hakusikia na kupakia pale, hakusikia na kukaa pale. Aliposikia kuhusu habari ya Yesu, akachukua hatua ya imani, akaamini moyoni mwake, akaamini ujumbe wa Yesu, akaamini Yesu ni mwana wa Mungu, akaamini Yesu anaweza kutatua shida yake. Haleluya! Sasa mpendwa, nakusihi katika jina la Yesu ya kwamba mama huyu aliposikia habari hii hakubaki tu hapo, hakupakia tu hapo. Kuna hatua aliyoichukua, na hatua aliyoichukua ni kwamba aliamini Yesu Kristo, aliamini ujumbe wa Bwana, aliamini ya kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya, aliamini ya kwamba Yesu anaweza kumsaidia katika shida yake, aliamini ya kwamba Yesu licha ya kwamba amepoteza vyote, lakini alikubali kuona ya kwamba amwendee Yesu kwa sababu alikuwa na matumaini na imani ya kwamba Yesu anaweza kumsaidia, anaweza kutatua hitaji lake. Number 3 kwamba hakuweza kuamini tu na kuacha pale. Ndani mwake, katika ile hali yake ya imani, alijisemea moyoni mwake, akajisemea ndani mwake ya kwamba kweli ninapoelewa ni kwamba umati ni mkubwa, lakini hata kulingana hali magonjwa ambayo alikuwa nayo, ninaelewa ya kwamba, na wewe pia unaelewa kwamba hayangempatia sifa, hayangempatia nafasi kwenda mbele ya watu. Sasa yeye alipitia tu nyuma, alikuwa nyumba ya Yesu Kristo, na akawa anang'ang'ana jinsi ambavyo anavyoweza kumfikia Yesu. Lakini Biblia inasema kwamba ndani ya moyo wake akiwa na imani, akajisemea ndani mwake, akakusudia ya kwamba leo hii ikiwa tu nitagusa tu vazi la Yesu Kristo, niko na imani ya kwamba nitapona, niko na imani ya kwamba kweli shida yangu hii itaisha. Mama huyu akiwa na hiyo imani na akamwendea Yesu, akaenda mahali ambapo Yesu alikuwa amezingirwa na watu wengi, na alifanya kile ambacho alikuwa amekusudia. Biblia inasema kwamba alijisemea moyoni mwake ya kwamba ikiwa nitagusa vazi la Yesu nitapona. Sasa hatua aliyochukua ni kwamba akaenda mahali Yesu ako, hakuweza kusumbuliwa na jambo lolote. Yeye aliongozwa na imani yake na akaenda akagusa vazi la Yesu. Alienda akanyemelea mahali Yesu yuko na akagusa vazi la Yesu. Biblia inasema kwamba vile alivyogusa vazi ya Yesu Kristo ni kwamba Yesu ndani mwake, ndani ya mwili wake akahisi ya kwamba nguvu zimemtoka, akahisi ya kwamba nguvu zimemtoka, mpaka akauliza watu ya kwamba ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyenigusa? Wanafunzi wake wakasema kwamba umezingirwa na watu wengi, lakini sasa hatuwezi kutambua ni nani. Lakini Yesu alijua kwamba mguso ambao ameupata haukuwa tu mguso wa kawaida, it was a divine touch, mguso ambao ulikuwa wa kimungu, ambaye ni kwamba aligusa, ilikuwa kama connection, ambaye ni kwamba nguo ilitumika kama connection between huyu mama mwanamke huyu na Bwana wetu Yesu Kristo. Haikuwa tu ya kwamba kuguswa kwa kawaida, ilikuwa touch ambayo iko connected, ambaye inaunganisha imani ya mama huyu na Bwana wetu Yesu Kristo, na ni kwamba Yesu alihisi ndani mwake ya kwamba there is power, kuna power ambayo imemwondoka. Na Biblia inasema hapa ya kwamba good news ni kwamba Yesu Aliposikia kwamba power, nguvu zimemtoka, what happened ni kwamba mama huyu, Biblia inasema kwamba alisikia mara moja. Biblia inasema kwamba mara moja ile damu ilikauka, na ni kwamba akahisi mwilini mwake amepona, akahisi ya kwamba shida yake imetatuliwa, na ni kwamba akawa na amani ndani ya moyo wake na ndani ya mwili wake. Sasa mpendwa, ninakusihi katika jina la Yesu ya kwamba Yesu Bwana wa Mungu, Yesu alikuja kutuokoa, alikuja ili ya kwamba aturudishe katika uhusiano wetu na Mungu. Na wakati ambapo amekuja ni kwamba hakuja tu na lengo moja la kuokoa mioyo yetu, alikuja kwamba pia akaweze pia kutusaidia, kutukomboa katika shida ambazo adui ameweza kutunyemelea tukiwa hapa duniani. Tukiwa hapa duniani tunaona kwamba tuko na magonjwa, tuko na shida tofauti tofauti ambazo ni kwamba zinatulemea. Tuko na magonjwa aina mbalimbali ambayo inatulemea. Nataka kuambia kwamba Yesu mwana wa Mungu alipokuja ni kwamba alikuja atuponye mioyo tupate uzima wa milele, na pia alikuja ili ya kwamba atuponye, atukomboe kutokana na mateso ya mwovu shetani. Mama huyu alipoona ya kwamba mateso yake yamekuwa mengi sana, amejaribu madaktari wote lakini hakuna suluhisho. Biblia inasema kwamba she had, alisikia kuhusu Yesu na she took a step, na alipochukua hatua, Mungu, Yesu mwana wa Mungu alimtendea miujiza. Mpendwa, mahali popote ambapo uko wewe si tofauti. Mungu anakupenda. Mungu anapenda watu wote. Katika kitabu cha Isaya anasema kwamba hata kama dhambi zako zimekuwa nyekundu kama bendera, kwamba Bwana atasafisha na kuwa nyeupe kama theluji. Na kuambia na kushika katika jina la Yesu ya kwamba kila nafasi yote ambayo uko ndani, katika hali yote ambayo uko ndani, hali ambayo imekuzingira, ninakusihi ya kwamba wewe tu ni mwanadamu ambaye uliumbwa na Mungu. Wewe ni kiumbe cha Mungu. Mungu anakujali. Maisha unayoishi na maisha ya Mungu. Sasa ni kwamba hatua yako ya kwanza ni kwamba je, maoni yako ama mtazamo wako kuhusu Yesu ni nini? Mama huyu aliposikia Yesu kwamba Yesu anaponya, Yesu anatenda miujiza, alichukua hatua ya kumwamini. Msikilizaji mwenzangu, mahali popote ambapo uko, ndiyo kwamba unaweza kuwa uko na mgonjwa, unaweza kuwa uko na mtu aliye na matatizo mbalimbali. Je, jambo la kwanza ni kwamba je, do you believe, unaamini ya kwamba Yesu mwana wa Mungu aliyetumwa hapa duniani akafanya kazi miaka 3.5, akakufa, akasulubishwa, akashikwa, na siku ya tatu akafufuka, akapaa, akaenda mbinguni. Do you believe ya kwamba Yesu anaweza kutatua shida yako? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kukuponya? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kukomboa katika hiyo hali? Biblia imesema ya kwamba huyu mama aliteseka miaka 12. Leo hii sijui wewe umeteseka miaka mingapi, sijui wewe mtu wako ama mgonjwa wako ameteseka miaka mingapi. Unaweza kuchukua hatua kwa sababu Yesu ni wa jana, wa leo na hata wa milele. Jinsi alivyofanyia mama huyu, ana uwezo wa kufanyia wewe ndugu, ana uwezo wa kufanyia wewe dada. Yeye hana ubaguzi. Unaweza kuwa mtu wa aina yoyote, ngozi yako hata iwe nyeupe, ngozi yako iwe nyeusi, yeye hajali. Ni kwamba tu wewe unapochukua hatua ya kumwendea kama ambao umesikia na kuambia kwamba Yesu anaponya na kuambia kwamba Yesu anakomboa, ukiamini huyu Yesu ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni Yesu aliyefufuka, na unachukua hatua, unamwamini ya kwamba ana uwezo wa kunikomboa na kuniondoa katika shida yangu. Huyu Yesu mpendwa, na kuhakikisha kwamba atakutendea, atakuonekana, ataonekana ndani ya maisha yako, atakutendea muujiza, kwa sababu tumeona kwamba alitendea mama huyu muujiza na maisha yake yakawa ya raha, maisha yake yakawa ya furaha, akawa kila wakati kwamba ako na amani. Hatua ya pili ambayo mama huyo alifanya ni kwamba baada ya kuamini Yesu Kristo, alijisemea ndani ya moyo wake, alifanya agano, akasema ndani mwake ya kwamba Kama tu nitagusa vazi la Yesu Kristo nitapona. Na kumbuka ya kwamba Marko 11, mlango wa Marko 11 mstari wa 23 na 24 inasema kwamba chochote ambacho unapoomba aminini ya kwamba utapokea. This is what this lady did, kwamba mama huyu anasema ya kwamba nitakapogusa vazi la Yesu nitapona. Yeye hakujali kama Yesu atamwekea mkono, kama Yesu atamwambia nini, but ndani mwake alikuwa na imani na akachukua hatua na akajisemea ndani mwake ya kwamba today ikiwa tunagusa vazi la Yesu nitapona, ikiwa tunafika mahali pale kugusa vazi lake nitapona. Takwambia kwamba alipokea kile alichokuwa nacho, kile alichokuwa anatumainia, kile alichokiamini. Alisema kwamba nitapona, na majibu ni kwamba alipona. Sasa kila ambacho wewe imani yako ni ipi? Wewe unasema nini? Tunaona kwamba matokeo aliyoyapata ni yale matokeo yaliyokuwa ndani mwangu. Ni kama Yesu alithibitisha tu baada ya yeye kutekeleza makusudi yake ama sehemu yake. What happened kwamba Yesu mwana wa Mungu, kwamba yeye aliweza tu kuthibitisha na kuona kwamba yeye apokee kile ambacho anataka. Sasa potential ambayo huyu mama alikuwa nayo ni imani yake, na akapata kile ambacho alikuwa nacho. Wewe mpendwa, hauko tofauti. You can also receive what you believe for. Kile ambacho unakusudia kupokea kutoka kwa Bwana unaweza kukipata. So nakuuliza kwamba, nakusia kwamba usiwe na zero, usiwe huna chochote. Believe, believe and then kusudia ndani ya moyo wako ya kwamba kila ambacho naenda kufanya kwamba naenda kupata. Nakumbuka siku moja alikuwa na crusade mahali, na ni kwamba kulikawa mama mmoja ambaye alikuwa anaumia mguu, na mama huyo akajisemea moyoni mwake ya kwamba watakapoita kuombea wagonjwa nitakuwa wa kwanza. Mama huyo wakati ambapo tulipomaliza crusade tukiitisha magonjwa, tukiitisha waombezi, mama huyu alitoka huko haraka sana na akakusha pahali pa kuombewa, na ni kwamba alipata muujiza wake hapo hapo hapo. Ni kwamba muujiza wa uponyaji mkuu wake ulikuwa mtatiza kwamba kwa muda mrefu, lakini kwamba alipokea muujiza wake. Namba tatu ni kwamba alichukua hatua, she took a step kufanya lile ambalo alikuwa amekusudia kulifanya. Akaenda mahali Yesu yuko, akagusa vazi la Yesu. Aligusa vazi la Yesu, na alipogusa vazi la Yesu alipokea kile alichokuwa amekiamini. Alipokea kile alichokuwa anakisemea, anajisemesha ndani mwake. Yaani alikuwa alivyokusudia kwamba nitapata uponyaji. So she received what she believed for, what she confessed in her heart ya kwamba I receive healing, and indeed she received healing. Sasa mpendwa mwenzangu, mahali popote ambapo uko, nakukaribisha katika jina la Yesu ya kwamba Yesu Mwana wa Mungu anaponya. Yesu Mwana wa Mungu ako tayari kutatua shida yako na shida yangu. Yesu Mwana wa Mungu ako tayari kukuhudumia mahali popote ambapo uko. Unaweza kuwa uko hospitali kwa ward. I want to trust God ya kwamba mpendwa mwenzangu, chukua hatua ili ya kwamba tunapoomba pamoja na wewe kwamba Mungu huyu hawezi kupakua, Mungu huyu anatenda ishara. Chukua hatua tunapoelekea katika nafasi ya kuomba ili ya kwamba tuombe pamoja na wewe, na Mungu ambaye alitendea mama huyu ana uwezo pia wa kutendea. Sasa chukua hatua yako, kama uko kwa kitanda, uko kwa hospitali, ama ukuse mahali, useme tu ya kwamba mimi wakati ambapo maombi yatakapoendelea, ninagusa chuma hii, nagusa mtu huyu, nagusa blanketi hii, Mungu nitembelee. Na wakati maombi yanapoisha, ninaamini ya kwamba nitakuwa napokea uponyaji, na Mungu wa mbinguni ambaye anaheshimu imani yako atakutendea. Nataka popote ambapo uko tuombe pamoja na wewe. Kama wewe ni mgonjwa, Wewe ni kwamba uko na shida mbalimbali, mahali popote ambapo unaumia, nataka uchukue hatua ya imani. Mkono wako ukuse mahali ambapo unaumia. Kama ni mahali ambapo mkono wako unaweza kugusa tu nje, external parts yako ya nje, please, nataka kuchukua tu hatua ya imani, tuombe pamoja na wewe. Na ni kama ndani, magonjwa yako ndani, labda mahali mkono wako hauwezi fika, taka tu uchukue hatua ndani mwako. Unaweza kuchukua hata kikombe ya maji ukachota maji yako kwako wewe mwenyewe, si kwamba kuna maji matakatifu mahali pale, kwamba kwako wewe mwenyewe hapo nyumbani kwako, na ukaamini Mungu ya kwamba Bwana, katika maji haya nikikunywa maji haya Bwana nitendee muujiza. Chukua hatua yoyote ambayo ni kwamba ndani ya moyo wako ni kwamba umethibitisha kwamba tunapoomba Mungu anatenda. Sasa nataka niombe pamoja na wewe, jitayarisha mahali popote ambapo uko. Kama ndani mwako unaisha kwamba ukichote maji kwa nyungu yako ni kwamba maji kidogo kwa glass, maji kidogo kwa kikombe, na ndani mwako magonjwa yako iko ndani mwako, chukua hatua ya imani na God, Mungu huyu anatenda. Nataka tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu uliyetendea mama huyu, ukatenda ishara Bwana ndani ya mwili wake ambao ulikuwa umetokwa damu kwa miaka 12. Ulimtendea ishara alipogusa nguo yako Bwana, nguvu zilimkutoka na zikamgusa Bwana. Baba, katika jina la Yesu ningependa kuinua mtazamaji wangu mahali popote ambapo ako, hatua ambayo amechukua. Kuna yule ambaye ameweka mkono wake mahali ambapo panaumia Bwana, wengine wameweka kwa tumbo, wengine wamewekwa kwa mguu, wengine wamewekwa kwa kichwa, wengine wamewekwa sehemu mbalimbali ya mwili wao. Baba, katika jina la Yesu, hiyo ni connection ambayo Bwana inakuunganisha na wewe. Na leo hii katika jina la Yesu natangaza muujiza wa uponyaji, ya kwamba jinsi ambavyo nguvu zilikutoka Yesu, nguvu zinakutoka leo hii kwa sababu wewe Yesu uko, nguvu zinakutoka kutoka kwa madhabahu haya, na mpendwa huyu anapokea muujiza wake, anapokea uponyaji wake, anapokea uponyaji wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana, uvimbe ambao Bwana uko kwa mwili wake, natangaza kwamba Bwana huo uvimbe unaisha katika jina la Yesu. Usaha ulio ndani, tangaza kwamba Bwana unapasuka. Mgonjwa huyo Bwana anapata afya, anapata neema, anafunguliwa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru Baba, ninakuinua. Asante Mfalme, yule ambaye amechukua maji ya kwamba anakunywa ndani ya tumbo yake, ndani ya mwili wake Bwana, kwa kuna magonjwa ambayo Baba inamuumiza, kuna hali ambayo Baba inamtesa, natangaza ya kwamba maji haya anapochukua, anapokunywa sasa, maji haya yanateremka ndani ya mwili wake na kuponya kila chochote ambacho ni kiovu, kila chochote ambacho ni baya. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza kwamba aina yote Bwana, virusi mbaya, aina yote ya uovu ndani ya mwili wake unaondoka katika jina la Yesu. Maumivu yanaondoka katika jina la Yesu. Natangaza nguvu za uponyaji ndani ya mwili wake, ndani ya mwili wake. Anapokunywa maji haya, anapokea muujiza wa uponyaji katika jina la Yesu. Asante Baba wetu. Bwana, nakushukuru kwa utendaji wako. Bwana, nakuinua e Mfalme kwa kutembelea watu wako na kuwaponya na kuwaweka huru. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba, amen. Mpendwa mwenzangu, Bwana akubariki sana. Naamini kabisa kwamba Bwana amekutendea, na mahali popote ambapo uko, ungependa kuwasiliana pamoja nasi, ungependa ushauri labda, namba yangu iko kwa screen hapo. Kama unataka, uko na message, unaweza kuandika message hapo, tutawasiliana. Na pia ni kwamba kama uko karibu maeneo ambayo tuko, natoka sehemu za mahali naitwa Chebukaka, unaweza pia kutembelea mahali pale, kanisa inaitwa Bible Restoration Church, unaweza kutembelea pale. But lolote ambalo ama mahali popote ambapo uko, SMS, tuma ujumbe wako, nitakucall kwamba tutaongea, tutakupa ushauri ili ya kwamba muujiza wako ni wako, hakuna mtu anaweza kukunyang'anya. Mungu akubariki sana. Amen.